Hello, kwa majina naitwa Bruno Alison Mwangwale kutokea kampuni ya Lpia Business Consultants. Kipekee kwa siku ya leo nimekuja na habari njema sana. Habari hiyo ni ipi? Yawezekana wewe unatamani wewe, ndugu, jamaa, rafiki ama jirani anatamani kutekeleza mradi wa aina fulani. Yaweza kuwa ni mradi wa kibiashara ama mradi wa kijamii. Sasa katika utekelezaji wa mradi wa kijamii, iwe mradi wa kibiashara, bila shaka iwe ni wewe ama huyo mtu mwingine, atahitaji kutengeneza dira itakayomwonyesha kwamba huu mradi utatekelezwa wapi, utawalenga kina nani, utahitaji rasilimali zipi na utakuja na matokeo ya aina gani. Kuna maandiko ya kibiashara ambayo mtu analenga kupata faida ya kifedha, lakini yapo yale maandiko ya kijamii ambayo yanalenga kuondoa ama kutatua tatizo la aina fulani katika jamii. Iwe ni maandiko hayo ya kibiashara au ya miradi ya kijamii, yatahitaji kitu kinaitwa andiko la mradi. Hiyo sasa, habari njema ni nini? Lpia Business Consultants yenye timu ya wataalamu wabobezi wa sekta ya uandishi wa maandiko ya miradi ya aina mbalimbali wanakuletea ofa kabambe ya bei nafuu na huduma bora kwa mtu yeyote mwenye uhitaji wa kuandaa andiko la biashara ama andiko la mradi fulani wa kijamii. Huduma hiyo tunaitoa kwa gharama nafuu, na tunachokifanya ni kumsikiliza mteja wetu anataka andiko la aina gani na atahitaji kulifanya katika eneo lipi. Tunamuongoza na kuhakikisha kwamba huyo mteja wetu anapata andiko, iwe andiko la kibiashara ama andiko la mradi wa aina fulani, anapata andiko lililo bora na ambalo litamsaidia katika utekelezaji wake yeye, lakini hata atakapohitaji kuliwasilisha katika taasisi mbalimbali kwa lengo la kuomba msaada ama kuomba ufadhili ama mkopo, basi taasisi hiyo haitasita kumpa ufadhili ama mkopo kutokana na ubora wa andiko kutoka Lpia Business Consultants. Karibu tukuhudumie ndugu mteja wetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibu kwenye vipindi vyetu vinavyoendelea. Endelea kufuatilia mafundisho yetu na maelekezo mbalimbali. Asante sana na Mungu akubariki.